Mkazi mmoja wa kitongoji cha Kanyanya, kata ya Ugunga, wilaya ya Kaliua, mkoani Tabora, amekufa kwa kupigwa na radi wakati akitoka machungani. Masule Joseph Kaswahili anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28 amekufa kwa kupigwa na radi. Kufuatia tukio hilo, nimezungumza kwa njia ya simu na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Limbula, Siasa Rusanika Hima, katika mahojiano yafuatayo.
Tukio hilo limetokea kweli kitongoji cha Kanyanya. Kijana Masule jana majira ya saa 11 alikutwa wakiwa wanatoka machungoni wakiwa na mwenzie, wamekaribia kwenye limti. Baada ya kupigwa na radi wakawa wakaanguka pale pale na upanga wake na kofia akawa wameangusha. Baada ya kumhoji yeye mwenzie ambao alikuwa naye,
Na umesema kwamba walikuwa vijana wawili, yule mwingine hakupata majeraha yoyote?
huyo mwingine hakupata majeraha yote. Baada ya kuanguka mara kidogo, dakika kadhaa akawa ameanguka na kwenda kumuona mwenzie amelala. Sasa kuja kumwamsha akawa akaelewa kumbe huyu mtu kapigwa mwenzie akaumia.
Umesema walikuwa na mifugo, hamna madhara mengine yaliyotokea nje na kifo hicho?
Hapana, mifugo haikuumia wala nini. Mvua ilikuwa ni ya wastani, lakini sana ulikuwa ni upepo ambao zimekuta na nyumba kadhaa ambao zimeuzuliwa, japokuwa zilikuwa za nyasi.
Kwa hiyo pia kuna uharibifu wa makazi ya wananchi ambao umetokea.
Hapana, nyumba zile ambazo ziliharibiwa ilikuwa nimeona kama nyumba tatu hivi ambao sasa wakataja wenyewe ni majiko ya kupikia tu, ni madogo madogo ambayo yalizuliwa. Hii mwandishi wa habari, hii mvua ndio ilikuwa ya kwanza. Madaktari walipokuja walipompima wakasema kwamba huyu yawezekana kuna mawili, kwa sababu jeraha hana. Wakasema huyu yawezekana alianguka tu na presha, mvua haikumpiga kwa sababu angepigwa na mvua angekuwa mweusi. Lakini wao sana wakajikita kuwaeleza wananchi kwamba msiwe mnasogea kwenye mamiti nyakati za mvua hizi. Mwaka jana ilikuwa kama mwezi wa 12 hivi, ilipiga watu watatu kitongoji cha Mkuyuni. Lakini pia mwaka majuzi 2020 ilipiga ng'ombe za mzee mmoja Mwanamhondero, kapiga ng'ombe mbili. Lakini 2019 tena ilipiga mtu tena.
Kwa jina anaitwa Sadiki Halfani Kala, mheshimiwa diwani wa kata ya Ugunga. Ni kweli tukio hili la mwananchi wetu wa kupigwa na radi limetokea. Polisi na mtendaji wameenda wamethibitisha kijana mwenye umri wa miaka 28 ambaye amepigwa na radi, na baada ya uchunguzi zaidi wameturuhusu kuzika, kaacha wake wawili na watoto wanne.